Mimi ya kwangu ni kwamba kama kutatokea uhujumu wa miundombinu, tuna namba yetu ya 180 ambayo unaipiga bure na kule sisi tunapata taarifa. Lakini sio tu kwa uhujumu wa miundombinu, lakini na vile vile kama kuna tatizo la umeme unaweza ukatumia namba hiyo ukapiga kule ofisini na sisi tukakufikia kwa mara moja. Kama mnavyojua hapa tuna watu wanaohudumia ile eneo, watu wa kwetu. Nafikiri huwa wanafika kwenye ofisi za kata na vijiji. Wanahudumia eneo ile la Gandinda mpaka Gumbiro mpaka Gandinda nafikiri na kuendelea huko. Kwa hiyo tuna watu wetu wako hapa. Kwa hiyo ukipiga ile namba tu mara moja, sisi kule tunapata taarifa, tunawatumia wao, wao wanawafikia kwa mara moja. Kwa hiyo ile namba jamani, tunaomba muwe mnatolea taarifa, edha waya huko chini, mnajua sasa hivi ni kifuko hichi, si ndio? Ehe, kunakuwa na matukio mengi ya waya kukatika, sijui ya nguzo kuanguka na nini, ili tuweze kuwafikia kwa mara moja, watu wasikae muda mrefu bila kuwa na umeme. Maanake sasa hivi sisi huwa tunafika kwa muda mfupi, tumeshafika kwa ajili ya kuja kuwahudumia. Kwa hiyo mimi rai yangu ni hiyo, lakini vile vile kama wenzangu walivyoongea, jamani, ile miundombinu ya kwetu, lile tawa moja likianguka hapa kitakuwa ni kizaazaa, mpaka kuja kupata umeme itachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ni jukumu letu kuilinda ile miundombinu, ile ndio inayotuletea umeme sasa mkubwa ambao ndio unaosambaa huku mitaani. La tatu, tunaomba tu usalama wa watoto wetu kwa kipindi hichi ambacho tuna mvua zinataka kuanza kunyesha. Tuwaelimishe wasikae chini ya transformer hizi za kwetu, zina shida kidogo. Ukikaa kule kama ikitokea shida pale, ina maana kwamba itaathiri watoto na watu wanaofanya shughuli chini ya zile transformer. Lakini waya ukidondoka chini, tuwahimize kabisa kwamba wasiusogelee, waende wakaeleze kwa mzazi. Mzazi najua atapiga namba 180, ni ya bure, si ndio jamani? Lakini vile vile taarifa za kihalifu vile vile tunazitolea kwenye hiyo namba pia. Basi ukizitolea kule, kama zitathibitishwa zitakuwa ni za kweli na yule mtu akapata ikathibitika ni kweli hilo swala limefahamika, kuna bakshishi utapata kutoka ofisi za TANESCO. Lingine, TANESCO sasa hivi tunahudumia mlipo, watu hawafiki tena ofisini pale. Vitu vingi sana viko kwenye mifumo, kufanya maombi ya umeme yako kwenye mifumo, kila kitu kiko kwenye mifumo. Kwa hiyo pale ofisini ukifika, labda hiyo ni shida ambayo ni yani sijui ni shida ambayo haiko kwenye mfumo na unataka usaidiwe. Lakini shida nyingi sasa hivi huwa tunazitoa ziko kwenye mifumo yetu kama hivyo. Kwa mfano hiyo namba ukipiga moja kwa moja unahudumiwa. Lakini vile vile tuna grupu la WhatsApp wenye simu ambazo ni zinatumia internet. Tuna WhatsApp groups ya eneo la Madaba. Taarifa nyingi huwa tunaziweka kule, taarifa zetu huwa tunaziweka kule, nyingi tunaziweka kule. Kwa hiyo ni vizuri kama kuna watu ambao hawajajiunga kwenye ile grupu wataniona hapa kabla tujaondoka, ili niweze kuwaunga waweze kuona, waweze kuwa wanaona taarifa za Madaba, kama kuna shida umeme imekatika, kama kuna nini, basi watazipata hizo taarifa huko kwenye, watazipata kupitia magrupu yetu huko. Na vile vile kule unaweza ukatoa maoni na vitu vingine vingi na taarifa mbalimbali unazitoa kule. Kwa hiyo tuna taarifa nyingi. Kwenye simu za kawaida huwa likitokea makatizo utaona kuanzia kesho kutwa, ikitokea katizo utatumia kwenye simu. Hasa lile katizo la kupanga tutakuwa tunatuma kwenye simu zenu kwa wale wenye umeme.
TANESCO, na hasa tukiwa tume target zaidi miundombinu ya gridi ya taifa. Ni swala ambalo tunakumbushana mara kwa mara ili kila mwananchi alikumbuke na ashiriki katika kuhakikisha kwamba hiyo miundombinu inakuwa salama, kwa sababu binadamu tuna asili ya kusahau. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana. Kwa wanaokumbuka tunashukuru, kwa wewe uliyesahau ndio muda tunaendelea kukumbushana. Tukikosa huduma madhara ni mengi, ameyataja, sitaki kuyarudia, lakini kupitia nyie kwa mdahalo mfupi ambao tunaweza tukaufanya kwa mtu pale ambapo atakuwa hajaelewa, baada ya kikao hiki au mazungumzo haya, tutawakaribisha muweze kuuliza maswali pale ambapo nataka muelimishwe zaidi, tuweze kuwaelimisha kutokana na vile ambavyo nyie mngependa kufahamu zaidi.